Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona. Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
Samahani kaka, shida yangu kubwa ilikuwa ni maji ya kunywa tu, ila samahani sana.
Hilo tu?
Ni hilo tu. Asante sana kaka.
Poa.
Dunia, dunia, ha dunia ina mambo dunia, ha dunia, dunia, ha dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Kipete. Kipete.
Unasemaje?
Nimepata mzigo wangu. Maana nimekusikilizia, ulisema utaniletea. Naomba nije mwenyewe kupata mzigo wangu.
Subiri.
Kila kitu kipo sawa.
Dada, nilishakuambia kwamba unanisaliti.
Hayo ni mawazo yako. Mimi nimekuja kwa Kipete kuchukua mzigo wangu.
Endelea kukataa, ila ipo siku nitakufumania ukiwa chumbani kwake.
Inahangaika mpya, amekufa na mwili uko ndani.
Bianca.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Kipete, masaa mawili nakupigia simu, upokei simu zangu. Kwa nini? Kuna nini kinaendelea?
Ah, simu? Aya, simu kuna sehemu nimeiacha.
Alafu una matatizo gani? Mbona humuelewi?
Niko sawa bwana. Ila tu siku ya leo naona iko sawa kabisa kwangu sawa. Kuna mambo tu.
Kama una shida niambie, mbona shida zote huwa tunasaidiana?
Njomba basi baadaye tutawasiliana, nitakucheki sawa kabisa.
Kuna nini?
Ili tatizo ningekwambia nahisi kama nitakuongezea tatizo. Alafu nalimudu. Yaani kama ingekuwa shida ambayo kukwambia mimi ningekwambia sawa. Usijali. Sawa maiti.
Pete.
Ah. Nani Manka? Pipi inamaanisha pipi. Umpe pipi huyo mtoto sawa? Sada.
Atakupa vipi? Baadaye. Na nakupenda.
Kipete.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh, ona.
Kaka.
Halo.
Naomba leo hii hii tuonane.
Wewe si ulisema hutaki kuonana na mtu yeyote? Ulisema tuonane kesho.
Ndugu yangu nielewe basi. Siku ya leo ni ngumu sana, fanya hivyo tuonane.
Ah, sawa. Tunaonana wapi?
Kwani wewe uko wapi?
Jomo, acha Uswahili. Wewe siku zote unakataga mambo ya Kiswahili. Wewe mbona leo unakuwa Mswahili?
Sasa mimi swali wangu nini?
Mimi ninachohitaji ni jibu tu. Tunaonana wapi?
Tuonane Wasomi Street. Wasomi Street tuonane.
Hilo ndio jibu ambalo nilikuwa nalitaka mimi. Poa.
Da. Kweli siku ya leo ngumu. Hadi mtali anasema mimi na mambo ya Kiswahili. Tali.
Mbona upo hapa? Kwani wewe ni wifi yangu?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Hapa ni kwa kaka yangu. Hii nyumba yote anaishi yeye peke yake. Ngoja nikamwangalie.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Haya, mimi naondoka, kaka hayupo.
Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili.
Wewe nani yule?
Kaka, hata mimi mwenyewe pia simfahamu.
Umfahamu? Sasa unawezaje kuzungumza na mtu ambaye humfahamu?
Anaonekana sio mtu mbaya.
Sio mtu mbaya? Unamjua au unalopoka tu? Sio mtu mbaya. Alafu tabia umbea umeanza lini? Haya, kilichokuleta nini?
Mama amesema uende kule jioni.
Sawa, nitaenda. Ila sikiliza, ukija hapa kama umepewa maagizo kuhusu mimi, nisubiri mimi uniachie maagizo yangu, sawa? Maswala umekutana na mtu ambaye humjui, unakaa unaongea ongea naye, sitaki. Huo ni umbea. Alafu hakuna mtu mbea mfupi. Ah, hivi.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh.
Jomo, unamwona mbwa alivyokufanya? Huyu ndo mbwa sasa.
Ona wanawanga hadharani, kama kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani.
Hivi wewe jina lako ni nani?
Ina maana kuwa muda wote huo ukutaka kujua mimi jina langu nani?
Nilijisahau.
Naitwa Gift.
Oh, jina zuri. Ningependa kuwa marafiki na wewe.
Hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu umri wako haulingani na mimi. Au ulikuwa na shida nyingine?
Yaani nilitaka nikujue zaidi, yani undani kwa undani wako kabisa.
Usijali, muda ukifika utanijua tu. Twende hivi mara moja.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh, ona.
Laika. Laika. Laika.
Manka, mbona umeniita hivi kweupe?
Leo nimekuita mimi. Nataka hii chupa ukanitunzie nyumbani kwako na usitumie.
Kwani kuna nini humu? Kuna chai?
Nataka ukaitunze nyumbani kwako na usitumie.
Sawa mwalimu.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Inahangaika mpya amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Sumaila.
Subiri kwanza, nimeita.
Yule ni nani?
Ni kaka yangu.
Mbona mfahamu?
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
We, unamfahamu ule?
Ndio.
Nani yako?
Rafiki yangu.
Tangu lini? Tangu lini umeanza urafiki na watu wazima? Rafiki yako nyoko. Sikia. Sasa hivi kuna upotevu wa watoto. Sawa. Rafiki yako kitu gani? Yaani wewe marafiki wote unaona mpaka watu wazima kama wale. Sikiliza. Tuondoke nyumbani. Sawa. Habari hizo za kijingajinga sitaki.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
Sikiliza. Maswala kuongozana na watu wazima sitaki. Sawa?
Sawa.
Ah, nenda nyumbani. Ukifika mwambie mama nitakuja baadaye. Akimbia sasa.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Mtale. Kipete mmempa kazi gani?
Hamna kazi yoyote ambayo tumempa Kipete.
Naona penzi langu mnalipiga vita sana.
Sielewi unamaanisha nini au unakiongelea nini? Nashindwa kukuelewa.
Naona siku nzima leo Kipete anafanya kazi yenu tu, na mimi ananisahau.
Nadhani nishakwambia kwamba hamna kazi yoyote ambayo Kipete tumempatia.
Hiyo kazi mlompa Kipete itawasumbua maisha yenu yote mpaka mnakufa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya, wabaya. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili.
Unajifanya babaifu eh? Unajifanya babaifu?
Mbona mzigo wangu hujakamilika?
Mzigo? Unajua mimi sijajua kama nilijua nimeweka wote, lakini upo, mimi nakuwekea bwana mzigo wako.
Sasa basi, maisha yako yatakuwa hapo hapo na hakuna mtu atakayepita katika njia hii akusaidie.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.